Na katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, nyumba za wageni za kipekee zinavutia watalii katika kisiwa cha Hainan. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Hali ya joto na maji masafi ni sehemu ya mambo yanayowavutia watalii kisiwani hapo. Mji wa Wenchang, fursa ya kuona roketi ikirushwa angani kutokea kituo cha kurushia vyombo vya anga ya juu mjini hapo inavutia watalii wengi wanaopenda kutazama nyota, na wanakijiji wanafurahi kuwapokea wageni hao katika nyumba maalum za wageni zilizoko kwenye fukwe hiyo. Kati ya mwaka 2022 na mwaka 2023, kituo cha kurusha vyombo vya anga za juu za Wenchang kilirusha roketi 10 na kuvutia zaidi ya watalii 500,900 mjini humo. Takwimu zinaonyesha kuwa vijana waliozaliwa miaka ya 1980 na 1990 ndio wanaopendelea zaidi nyumba za wageni zinazofanana na anga za juu, na zaidi ya asilimia 60 ya maagizo yanatoka kwenye majukwaa ya mtandaoni. Katika kijiji cha uvuvi cha Bozong, ambako hoteli za kando ya ufukwe zinawapa wageni mandhari ya kuvutia ya bahari, watalii wengi wanakwenda kutafuta magamba ya kuvutia ama wanyama wadogo wa baharini. Kitendo cha kutuliza akili kinachoitwa kutarazaki pwani karibu na mlima Uji kisiwani humo, ama mlima wa vidole vitano. Kijiji cha Shuimansha kinavutia watalii wengi wanaopenda mandhari yake ya misitu. Hili pia limeifanya sekta ya chai ya kijiji hicho kuwa maarufu sana. Wakati huo huo, kijiji cha Buhou katika mji wa kitropiki wa Sanya kina fukwe za kuvutia, milima inayopendeza na nyumba nzuri wa wageni kwa ajili ya watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kijiji hicho pia kilizindua vivutio vipya vya utalii mwaka huu kama vile soko la kuvutia la usiku lililo na aina mbalimbali za maduka ili kuongeza kipato cha wanakijiji. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.